Moja ya kitu ambacho Mungu anakikosa katika wakati huu ni ibada ya kweli ambayo inatoka katika mioyo ya wanadamu. Wakati ambao mtazamo na matarajio ya watu wengi wanaojihuzurisha kwenye uwepo wa Mungu wanajihuzurisha kwa ajili ya matakwa binafsi. Wakati ambao huduma zetu na malengo tulionayo sasa hayajafungamanishwa katika kumtaka Mungu, bali imefungamanishwa katika kuvitaka vitu vya Mungu. Mbingu imekuwa katika machozi na vilio, kwa sababu makusanyiko yaliyotarajiwa kumpa Mungu ibada yamegeuzwa kuwa maeneo ya mahitaji na matakwa ya watu binafsi. Wale waliotarajiwa kujihuzurisha mbele za Mungu na kumpa Mungu ibada anaostahili kupewa wamegeuka na kuacha kutafuta kumpendeza Mungu katika eneo la kiibada, na sasa tunavitafuta vitu vya Mungu. Kuna tofauti kati ya kutafuta vitu vya Mungu na kumtafuta Mungu. Yesu akafundisha akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Si kwamba mtapewa, bali mtazidishiwa na yatakuwa mengi. Tunapokutanika kukumbushana ama kujifunza kwa habari ya moyo wa ibada, nataka nikuambie kwamba ni moja kati ya hitaji ambalo mbingu yenyewe inahitaji watu ambao wako tayari kuzitoa ibada ambazo ni za kweli. Siku moja Bwana alinionyesha maono, nikaona malaika wengi ambao wameachiliwa kwenda kwenye mikusanyiko ya ibada siku ya Jumapili. Wengi walioingia kwenye mikusanyiko hawakuwa na ripoti ya kuchukua, kwa sababu hapakuwepo na ibada inayotolewa. Mungu kila tunapokusanyika kwenye makusanyiko, yawe ni ya semina, yawe ni maombi, yawe ni kanisa, anatuma malaika wake kwa ajili ya kuchukua ibada. Na wakati mwingine anafungua mbingu ili zile ibada zifike kuwa sehemu ama zifike kwenye ufalme wake. Lakini anapotazama wakati mwingine anaona matarajio ya watu waliokusanyika sio kwa ajili ya kumwabudu yeye, sio kwa ajili ya kumtaka yeye, yamekusanyika kwa ajili ya kuvitaka vitu vya Mungu, lakini si kwa ajili ya kumtaka Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni mikusanyiko inayoitwa mikusanyiko ya ibada, lakini haitoi ibada kwa Mungu. Kitu kilichotofautisha Agano la Kale na Agano Jipya, ibada ziligeuzwa kutoka kwenye desturi za matendo ya kibinadamu zikahamishwa kwenye mioyo ya wanadamu. Katika Agano Jipya, ibada si kile watu wanachofanya kinachoonekana. Ibada ni kile watu wanachokifanya kilicho ndani ya mioyo yao ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu. Katika Agano la Kale watu walikuwa wakifanya ibada ni practice za kibinadamu. Kama ni utoaji wa sadaka watachinja, kama ni utoaji wa nini watafanya. Lakini katika Agano Jipya Mungu anageuza, anasema sasa saa ipo na saa yaja ambao watakao muabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho, watamwabudu Mungu katika kweli. Manake Mungu anageuza sasa hawa wanaotaka kumwabudu Mungu automatically sasa wanaanza kumwabudu Mungu katika mioyo yao. Katika Agano Jipya Mungu anaangalia sana moyo wa mwanadamu, anaangalia sana msukumo ulio ndani ya moyo wako unapoiachia ibada mbele za Mungu. Anaangalia kile kinachosukuma moyo wako. Ni nini sababu ya ibada yako? Okay. Sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini katika Agano Jipya hatufukizi ubani? Kwa nini katika Agano Jipya tunapotaka kufanya ibada kama hapa, zamani watu walikuwa wakitaka kufanya ibada namna hiyo, wanavaa na majoo, wanakuja wanafukiza. Sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini sisi tuliookoka hatufanyi namna hiyo? Kwa nini sisi hatufukizi uvumba kama ilivyokuwa wakati wa zamani? Hatuvai majoo makubwa tukasimama tukaweka na udi, tukaweka na ubani, tukazunguka tukafanya namna hiyo. Kwa nini? Utagundua kitu kimoja kikubwa ambacho Yesu alikifanya. Yesu Kristo alipoachiliwa hapa duniani akaishi, akawa kama wewe ulivyo. Kwa umri wote ambao alitembea hapa chini ya jua, hakuwahi kufanya kazi ya kuhani. He had never practiced a priesthood.
Kwa sababu wakati ule ili uwe kuhani lazima uwe umefika kuanzia miaka 80 kwenda juu. Na wakati huo ili uwe kuhani lazima kuna mambo ya kimsingi ya kuyazingatia. Na utagundua Yesu Kristo amekuja, anaanza utumishi wake akiwa na miaka 30. I was challenging people a few days ago. I said you can start a ministry as a young man as you are, but spiritually speaking, as you reach 30 is when God starts to count for you. Na watu wakashtuka wakasema unamaanisha nini? Mungu anapokuita kwenye huduma, hata kama anakuita kama mtoto, lakini Mungu anaanza kuhesabu, anaanza kuwa makini na wewe kwenye kila njia unayoiendea. Haimaanishi sasa hayuko makini na wewe. When you reach the age of 30, biblically speaking and spiritually speaking, you are now serious in a business. A little error can bring you down. Kwa hiyo Yesu anaanza huduma akiwa na miaka 30. Na huduma ambazo tunaona Yesu anafanya, anaponya vipofu, anatakasa wenye ukoma, anafanya nini? Lakini zile taratibu za kikuhani, taratibu za kikuhani kwa tafsiri ya kwamba kupaingia patakatifu pa patakatifu, kutoa sadaka na kutoa dhabihu ambazo lazima kuhani lazima ajiandae. Lazima kulikuwa kuna taratibu zinazoendelea. Hata wakati wa Yesu patakatifu pa patakatifu palikuwepo. Lakini Yesu hajawahi kuvamia hekaluni akasema nataka niingie kwenye hilo pazia, ingawa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maisha yake yote aliyoyafanya ya kihuduma, utagundua ya kwamba alikuwa anaishi, anatenda utumishi wake, lakini ana assignment kubwa kama kuhani mkuu, na hawezi kuifanya mpaka wakati utakaotimia, na utatimia mpaka atakapo. Sasa kuanzia mwanzo mpaka kipindi cha Yesu anapoenda msalabani, taratibu za kikuhani zilikuwa zinaendelea kawaida. Kulikuwa na kuhani mkuu ambaye lazima aandaliwe, na wale walikuwa wanajiandaa sio chini ya mwaka mzima, ili kupaingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu, ili akatoe dhabihu, ili akatoe ibada kwa niaba ya watu wengine. Na kama anaenda akiwa na uovu, Mungu anamuua huko huko madhabahuni, wanamvuta kama kibudu, wanaenda wanazika. Yesu anakuja kama kuhani mkuu, anaishi kwenye maisha ya kibinadamu kama tunayoyaishi mimi na wewe, lakini katika maisha yake yote hakuwahi kupaingia patakatifu pa patakatifu palipofanywa kwa mikono ya kibinadamu. Siku anakufa pale msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Maana yake nini? Utaratibu wa ibada ukageuzwa. Sema amina kama unanielewa. Kuanzia hapo, kitendo cha pazia la hekalu kupasuka, Yesu Kristo anasimama kama kuhani mkuu, anatuingiza sisi pamoja naye pasipo na ubani, pasipo na uvumba, kwa imani, kwa neno lake na kwa damu yake. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kwa hiyo katika Agano Jipya hatufukizi uvumba, kwa sababu Yesu kama kuhani mkuu alipoingia patakatifu kwa mara ya kwanza, siku anakata roho, ndio mahali ambapo roho yake ilipata access ya kupaingia patakatifu pamoja na kanisa lililo nyuma yake. Na anapopaingia pale patakatifu, tukaingia pamoja naye, utaratibu wa ibada ukageuzwa. Unamaanisha nini evangelist? Utaratibu wa ibada ukageuzwa kwa tafsiri ya kwamba sasa hivi manemane yetu, uvumba wetu ni ibada ya kweli tunayoitoa kutoka kwenye mioyo yetu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Yale maabudu tunayoyatoa yanayotoka moyoni yanakuwa uvumba. Unapopiga magoti na kuanza kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli, inaanza kutoa harufu nzuri mbele za Mungu. Mungu anaanza kukusikia, mbingu zinaanza kufunguka. Hii ndio tofauti kati ya utaratibu wa Agano la Kale wa kiibada. Katika Agano la Kale watu walikuwa wanafanya practice. Katika Agano Jipya utaratibu wa kiibada umehamishiwa kwenye mioyo ya watu. Zile nyimbo wanazoziimba katika roho na kweli zinageuka, zinakuwa manukato, Zinageuka zinakuwa uvumba, zinageuka zinakuwa manemane. Zinapofika mbele za Mungu, kuna matokeo yanaanza kuonekana. Mtu asikudanganye. Yeyote anayejua kumwabudu Mungu katika kweli, kuna vitu hataomba, kuna vitu sio vya kuomba. Yeyote anayeweza kutoa moyo wake akatoa ibada ya kweli kutoka moyoni, kuna vitu utasahau kumwambia Mungu naomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akishashuka akakaa pamoja na wewe, hata kama una uhitaji wa namna gani, huwa anashuka na vitu vyake, anashuka na neema yake, anashuka na uweza wake. Usipoelewa tofauti ya ibada ya Agano la Kale na ibada ya Agano Jipya, utajikuta unafanya ibada ambayo haina matokeo. Na katika ufalme huu wa Mungu, shida si unachofanya, shida ni ufahamu ya unachokifanya. Kama unafanya kitu ambacho hakina ufahamu, uwe na uhakika huwezi kuona matokeo. Mungu haji kutokea kwa sababu unafanya. Mungu atatokea kwa sababu ameona unauelewa unachokifanya. Ukishajua kwa nini unampa Mungu ibada, kwa nini unafanya unachokifanya, Mungu anakubaka hapo nyuma, anakukubali, anaipokea ile ibada yako. Kitu kimoja kigumu Mungu aliwahi kuniambia, akaniambia chochote unachokifanya ukiwa uelewi hakina thawabu. Anything you do without understanding is no reward. Kwa hiyo unajikuta unaenda kanisani miaka 20 na uelewi unachokifanya, hauwezi kuona thawabu yake. Baada yake utasikia watu wanasema, mimi namuomba Mungu lakini sijaona matokeo. Mimi natoa sadaka lakini sijaona matokeo. Hata kwenye mkesha nilikuwepo lakini sijaona matokeo. Shida sio kuwepo, unaelewa kwa nini upo. Shida sio kuomba, unaelewa kwa nini unaomba. Anything you do in the God's kingdom without understanding, it is a waste. Na ndio moja kati ya eneo ambalo unatakiwa kufahamu na kumlilia Mungu kila wakati, ni kumwambia Mungu, nisaidie nisivifanye vitu vyako kwa kawaida. Nipe kujua ninachokifanya, nifunulie, kufungua ufahamu wangu, nijue kwa nini naimba, nijue kwa nini nahubiri, nijue kwa nini nafanya, nifundishe kukutambua wewe. Moja ya kitu ambacho kimetuingiza hasara kwa muda mrefu ni nini? Kufanya vitu bila ufahamu. Tunaimba lakini hatujui, tunaomba lakini hatujui, na tunategemea Mungu ajifunue. Baada ya muda tunasema, yani Mungu ameniangusha kabisa, yani sijaona matokeo kabisa. There is no reward to anything you do without understanding.